Malaya. We malaya mbwa. Hichi chote unachokiona hapa kinachoendelea, sababu ni wewe. Yaani bila wewe kakangu asingekuwa chi. Shit.
Shadi, umesemaje? Shadi.
Kweli moyo kichaka, mi nimeamini, nimezama humu ndani, sijui nitatoka lini. Oh, eh, oh, yeah, eh. Unayempenda kuthamini, ama kweli mapenzi ni nini?
Chudi,
Eh.
Naam boss.
nimekuita hapa kwa jambo moja. Mmoja kati ya marafiki niliyekuwa nikiwaamini ni wewe hapo, ila kumbe wewe ni rafiki mnafiki. Ama kweli kikulacho kipo nguoni mwako.
Hamjamuona hii mitaa? Sasa tunashukuru.
Alichola picha yake kwa kiganja, akasema nanipenda. Hivi leo umekwenda, so sawa. Hivi nani atanifuta machozi, anitoe kwa njozi? Nina maumivu ya mapenzi, minasema siwezi. Yani moyoni we upo, zinipe mateso, kinifike kifo. So sawa, japo moyo wangu kicha,
Ni kweli mimi ni mwathirika, hata wewe unajua, ila mimi yali sijapenda. Ndio maana nilipokuwa nikienda kununua malaya nilikuwa najitahidi sana kutumia kinga, ili mradi nao wasiathirike. Sasa kulikuwa na haja gani ya wewe kwenda kumwambia Shadi ya kuwa nimeathirika? Chudi, sijapenda.
yani moyoni we upo, zinipe mateso, kinifike kifo. So sawa, japo moyo wangu kichaka, na wewe umejificha. Haki ya Mungu hata imenifika.
Alishawahi kuumwa ugonjwa? Hajawahi kuumwa. Wewe sema ukweli, huenda kuna kitu labda mlifanyaga huko zamani. Hakuna kitu mbona nielewi bwana.
Hivi leo umekwenda, so sawa. Hivi nani atanifuta machozi, anitoe kwa njozi? Nina maumivu ya mapenzi, minasema siwezi. Yani moyoni we upo, zinipe.
Da. Ama kweli nimeamini akufukuzia kwambia toka. Boss, mimi na wewe tulivyoishi, tulivyofanya kazi ni zaidi ya ndugu, na sijawahi kukuangusha hata siku moja kwenye kazi zako, ila mara hii imenichoka. Unaleta sababu ambazo hazina, sio za msingi yani.
Hivyo kwa kuniangalia mimi nakuambia Shadia kwamba wewe kuhusiana na afya yako. Eh? Bosi, mimi nimekuthamini sana kama bosi wangu. Tena ukiachana na urafiki wetu na kazi zetu. Mimi na wewe ni ndugu, ni kama ndugu, tumetoka mkoa mmoja, kabila moja. Kwa kama umenichoka niambie.
Da. Anayefahamu kuwa nimeathirika Chudi ni wewe. Kwa hiyo Shadi akajuaje? Shadi akaota? Eh? Shadi ana mizimu kusema imempelekea hizo habari. Chudi, wewe unafahamu sijawahi kuwa na marafiki wanafiki. Hata wewe kufanya kazi na wewe ni kwa sababu ulikuwa ni ndugu yangu wa karibu, ndugu ambaye niliyemwamini. Kuanzia leo, siku kikanyaga ofisini kwangu, haki ya Mungu, kichwa chako kitakuwa ni mali yangu.
Kweli moyo kichaka, mi nimeamini, nimezama humu ndani, sijui nitatoka lini. Oh, eh, oh, yeah.
Yeah. Ay, ay, ay. Ila moyo kichaka nalia.
Unajua unanipatia sana. Yaani unanifurahisha. Yaani kila siku ndio maana nakwambia wewe ni fundi. Yaani mimi napenda sana mwa wangu, yaani sana. Yaani leo umenichosha yani mpaka miguu yote hapa inaniuma. Alafu ile siku niliyokuja hapa nikaingia humu ndani, nilijua ni wewe upo na mwanamke mwingine. Aisee, ningemkuta mwanamke mwingine humu ndani, aisee, ningefanya kitu ambacho yani asingeamini katika maisha yake yani. Kiasi ninavyokupenda mwa wangu.
Vipi jamani hapo? We vipi tena huko? Naona uko na wifi yako, uongo. Jimbo lishapata mgombea.
Sasa mbona unanicheka?
Hivi kumbe na wewe mama wa 2000 mnakupiga mna wivu?
Ah, we Mungu, mimi na wivu na wewe sana sana.
Wow. Sipati picha. Mimi nikutoe tu hofu. Hautokaa ukute hata siku moja nimeingiza mwanamke humu. Tofauti na wewe.
Kweli mwa?
Isitoshe, tumejenga ahadi nyingi sana mimi na wewe. Lakini pia kuna ahadi moja ambayo bado hujakamilisha wewe tu.
Ahadi gani?
Ahadi hiyo ni kuachana na mume wako.
Bwana. Hivyo nimekwambia kwamba chukue muda kwanza kidogo. Yaani muda, nipe muda.
Shadia, mbona kupigia simu upokee? Jamani, nawapigia simu zenu hazipatikani, hampokei, shida nini?
Nazingua bana. Yaani mimi mpaka mchongo mwenyewe nimeamua kumpa yule sijui ndo Mwajuma anajitaga Mwajuma Nchokononi sijui. Kwa hiyo tunaondoka na nani sasa? Jamani, mbona mko hivyo? Shida nini kwani? Au brother yuko ndani? Brother Kalisi! Brother Kalisi! Jamani, kuna tatizo kwani? Hem, ngoja. Skola. Mbona mko hivi? Kuna tatizo kwani?
Steve, sikia. Ni siku ya tatu sasa kakaangu hayupo ndani huko. Unaona muona huyu malaya huyu? Huyu malaya mbwa huyu. Ndio sababu ya kakaangu kuwa chizi. Kwa sasa nimechanganyikiwa. Naomba mniache, yani nimevurugwa. Sielewi, yani siwezi kukaa na amani. Kakaangu hayupo ndani. Niacheni niende nikamtafute kakaangu.
Samanini, sikujua kama kuna wapenda nao.
Usijali shemeji. Karibu. Sasa baby, mimi naondoka.
Aya, sawa. Bye, tutawasiliana.
Lizo.
Karibu Chuga. Karibu sana.
Shakaribia nyewe. Ukavimba mwenyewe. Basi ukatuna kinoma yani. Kwanza siku ulikuwa umevua shati wewe. Hivyo yani. Ukajidai. Chuga, naomba nikushauri. Wanawake ni mama zetu, lakini hawa hao ndo wanaweza wakatupa nuksi.
Hamna Chuga.
Lakini hata riziki huwa haziingii ndani. Unapokuwa unatafuta riziki huwezi kuipata kwa sababu hawa wanawake.
Nilikuwa nakushauri tu nakuweka sawa.
Lizo. Oa, sikia. Tutaishi mwanangu hivyo hivyo. Au sio?
Hamna Chuga.
Oa, baadaye bwana.
Ah, poa. Huyu Chuga kanikutaje kutaje leo?
Kuwa chizi?
Steve, unajua mimi sielewi. Ni mara ya pili leo anaongea. Huyu nahisi kuna kitu anakijua.
Ila tu ananifanya mimi nijizungushe zungushe, yani simuelewi.
Kwani hizi taarifa zina ukweli ndani yake kwani?
Steve, nafikiri mimi ndo naelewa basi. Hakuna ninachokielewa. Yaani hapa nipo nipo. Hivi unajua nipo nipo? Hakuna ninachokielewa.
Hapa kuna kitu hapa.
Na umeona eh? Kuna kitu hapa. Na huyu mpuzi anajua kinachoendelea. Ila tu ameniweka kwenye kibuyu nazungushwa zungushwa.
Kweli moyo kichaka, mi nimeamini, nimezama humu ndani, sijui nitatoka lini. Oh, eh, oh, eh, ah, eh.
Majuma, Majuma,
Abe mume wangu.
hebu nakuomba mara moja.
Sawa, nakuja. Umeniita mume wangu?
Hivi Majuma, ni mara ngapi nimekukataza kukopakopa vitu kwa hawa?
Abe. Mbona mimi sijakopa mume wangu? Tangia siku ile Muha alipokuja hapa nyumbani akatuzalilisha hapa na kuchukua redio, sijakopa tena mume wangu.
Na huyo uliomsave Maimu hapo ni nani?
Yule ni mume wa rafiki yangu. Rafiki yangu Mabaraka huwa tunakaga naye pale kazini kwangu, kwa hiyo akaniomba kwamba nimsevie namba ya muha wake.
Kwa hiyo ina maana Mabaraka yeye simu hana.
Hapana, Mabaraka yeye huwa simu hana, ndio maana akaniomba nimsevie namba ya muha wake mume wangu, kwa sababu huwa tunakuaga pale na Mabaraka pale kazini. Kwa hiyo mida kama hii huwaga tunakuwa wote, ndio maana akapiga akijua Mabaraka yupo pale.
Hivi unajua mke wangu, yaani tokea yale mambo yakajitokeza hapa ndani mpaka leo hii sitaki ujinga wote kabisa ujirudie.
Nakuelewa mume wangu, lakini mbona hamna shida, yule ni mume wa rafiki yangu.
Basi sawa mke wangu, kama ni hivyo sawa, mimi nimekuelewa.
Umeelewa mume wangu kweli?
Kwani nimekuelewa, ila sitaki ujinga wote ujirudie. Si unajua mke wangu mimi nakupenda sana.
Najua mume wangu, wala hautaona tena ujinga kujirudia tena, nakuahidi.
Nashukuru kama umejua hilo. Unajua mke wangu wewe, nakuja kumtoa roho bure.
Wala usijali,
Kingewaka humu ndani leo.
hamna bwana. Kama umenielewa mume wangu.
Mimi nimekuelewa. Kama ni hivyo hamna shida.
Mimi nakupenda sana mume wangu.
Nakupenda pia mke wangu.
Asante. Sasa ngoja nimalizie kazi jikoni.
Basi poa mke wangu, haina shida. Mimi mwenyewe muda si mrefu nitatoka, maana nikaangalie mpira.
Sawa.
Na bahati mbaya mie kupendwa na wewe, na bahati mbaya mie kutakwa na wewe, na bahati mbaya mie kupendwa na wewe, na bahati mbaya.
Shafika.
Ayeba, ayebo, sompo lisonko. Eti mpaka usaliwe. Ayeba, ayebo, sompo lisonko. Alaikum sale. Eti mpaka usaliwe. Ayeba, ayebo. Ayebo, ayeba.
Kweli moyo kichaka, mi nimeamini, nimezama humu ndani, sijui nitatoka lini. Oh, eh, oh, yeah.